Baadhi ya viongozi nchini wameendelea kuunga mkono serikali pana ya Rais William Ruto huku wakikosoa uamuzi wa mahakama hapo jana kutupilia mbali semi za spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kuwa mrengo wa Kenya Kwanza una wabunge wengi katika Bunge la Kitaifa. Tazama.
Kiongozi wetu Mheshimiwa Ruto, kiongozi wetu Mheshimiwa Raila wamekubaliana ya kwamba kwa sababu ni marafiki wa siku mingi, hata zamani huyu Raila na Ruto walikuwa pamoja katika ODM, kweli si kweli? Na serikali sasa imekuwa pana, hakuna watu wako nje ya serikali, sisi zote tuko katika serikali, na ndio umeona hapa, si unaona tuko na Mheshimiwa Rosa Buyu ule ata mobilize the other voters, na chief agent wa Mheshimiwa Raila ni Mheshimiwa William Ruto, and we are very confident that our Prime Minister Raila Odinga is going to be the next chairperson of the African Union Commission.
Jameni, mimi nimebakisha siku 3 hapa Kenya, naelekea Addis Ababa kuchunga kura ya baba. Nataka kuambia hakuna kura hata moja itapotea. Asanteni sana.
Presentation.
We have seen a 4-1 about some court saying that Wetangula is not a speaker, at your Eugene, what do you call the other one? Junet Ichung'wah is not the majority leader. Hizo ni hekaya za Abunuwasi.
Court order.
All right? We are now in broad-based administration.
Economic shutdown that we were almost facing was caused by the previous administration. The same captain of that administration are here lecturing us about what economy should do.
But now you say that Ruto must go and you want to use unconstitutional means. What do you expect from the state? So the little noises you hear about oh, some people have been arrested or abducted, those are repercussions of trying to overthrow the government through unconstitutional